Kitengo cha patanisho. Kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tumpatanishe asubuhi ya leo ametuma ujumbe hapa akisema, Gidi na Ghost, leo mnipatanishe, nimeteseka na watoto siku 10, mke alitoka bila hata kukosana, nisaidieni maanake mmesaidia wengi. Okay, kwa hivyo na hajasema jina lake. Okay, wacha tumpigie simu kwanza tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo.
Do.
Please enter your complete PIN number.
Ameacha na watoto siku 10.
Siku 10. Do.
Na mbona wanaume huwa wanalalamika wakiwachiwa watoto? Kwani
Wajazoea kulea.
oh, hawajazoea. Siku 10 peke yake.
Kuosha mtoto unafikiri ni mchezo wewe?
Kwa hii namba saa hii saa hii.
Halo Gidi.
Habari gani?
Salama sana.
Waitwa nani?
Mi naitwa okay, naitwa Gabriel.
Unaitwa nani?
Naitwa Gabriel.
Hiyo ni jina lako kamili? Kwa nini umesita sita kunipatia jina lako ndugu yangu?
Nilitaka kutumia jina ya mtoto tafadhali.
Kwa nini utumie jina ya mtoto? Mimi nataka jina lako.
Okay, mi naitwa Gabriel.
Gabriel, eh? Na mke wako anaitwa nani jina la kwanza?
So, kwao anajulikana kama Deborah, lakini jina yake ya kiserikali ni Jacqueline.
Mimi nataka ile jina ambayo nitampata nayo virahisi. Ni nani?
Mwite Deborah.
Debra. Ama Deborah, okay. Haya. Tuambie nini ilitokea?
Okay, vile nilielezea producer hapo baadaye awali kidogo.
Unajua mimi sijaongea na producer. Mimi nataka uniambie nini ilitokea.
Okay, kile kitu ilitokea kwa ufupi ni kwamba yeye alitoka tu bila hata kugombana. Sasa sijui ni nini ilimfanya akatoka.
Alitoka lini?
2 weeks ago ilikuwa Wednesday last the other week.
2 weeks ago, eh? Kwa hivyo wewe ulirudi nyumbani ukapata tu ametoka, amefunga virago ameenda.
Si hata kufunga virago. By the time akitoka, mimi nilikuwa tu yuko nyumbani. Mtoto alikuwa mgonjwa. Sasa alinipigia simu kuniambia mtoto ni mgonjwa. Ikawa ninunue dawa nirudi nayo huko nyumbani. Kurudi na hiyo dawa nyumbani, na yeye akawa ameng'ara kidogo. Kumuuliza, hii jioni umeng'ara unaenda wapi? Akaniambia anaenda kwa dada yake kidogo. Yeye anakuaga fundi. Sasa alikuwa amemletea nguo amtengenezee. Sasa alikuwa anarudisha zile nguo. Sasa kufika jioni kumpigia simu kumuuliza kama huko nyumbani mtoto anaendeleaje, ikawa hakurudi kutoka kwa dada yake. Sasa mimi kumuuliza mbona hujarudi mpaka saa hii? Akaniambia mi niende nyumbani nione watoto wangu.
Uende nyumbani uone watoto wako.
Na nilikuwa nataka kuanza kazi hiyo jioni saa 12 kitu na nusu. Vile nilirudi nyumbani hiyo ikielekea saa 1, nikapata kweli mtoto kwa nyumba amelala. Unajua kaka kingine kakubwa kalikuwa kameenda kucheza na alikuwa tu mgonjwa kwa hali mbaya. Sasa nikapata
Kwa hivyo huyo mke wako aliwacha watoto nyumbani kwako hapa mahali mnaishi, yeye akaenda peke yake.
aliwacha watoto nyumbani kwetu, mimi ndo nang'ang'ana na watoto saa hii.
Okay. Na tangu aende mmekuwa mkizungumza?
Ya, tumekuwa tukiongea, lakini sasa aniongeleshi vizuri vile. Saa zingine anaacha kushika simu, hata nikipiga simu mara 20 ashiki. Akipenda kushika ananiongelesha tu vitu za ujinga, ananiambia ati kurudi nitarudi, lakini nitarudi ile siku nataka.
Na huku unasema huku mkosea kivyovyote?
Ile siku alitoka sikuwa nimemkosea, lakini kitambo kidogo, kitu mwezi wa pili hivi, kulikuwa na makosa ambayo ilitokea.
Makosa gani? Kwa ufupi.
Sasa hiyo makosa ilitokana na yeye. Yeye kuna vile tulikuwa tunatengeneza maneno ya nyumba kidogo, lakini sasa akaamua akanipigia mikono kwa mapaja yake, ambayo kulingana na kitamaduni ya Kiluhya si kitu mzuri.
Ngoja kidogo. Au ulipigwa ati alikupiga nini?
Alipiga mikono yake kwenye mapaja kumaanisha sitawahi shiriki na yeye tendo la ndoa siku yoyote ile.
Hiyo ni mila gani hiyo? Sijaisikia.
Kwa Kiluhya, unajua mwanamke akisimama mkiwa mnaongea alafu apige mikono yake kwenye mapaja kumaanisha hutawahi nilalia tena. Hiyo ni kama ukipuuza hiyo alafu mfanye tendo la ndoa, mmoja wenu anaweza aga, haswa sana mwanaume.
Ah.
Inakuanga namna hiyo. Sasa wakati niliuliza wazee, wakajaribu kutusaidia, tukarudi pamoja, wakatufanyia vile wanafanya, alafu sasa ndio maneno ikawa sawa. Sasa mimi nikajua maneno imeisha.
Okay. Nikijaribu kukuelewa. Kwa hivyo unasema eti mlikuwa mnabishana alafu Amua kupiga mapaja yake mkono pa pa hivi.
Wacha kucheka Ghost.
Ghost, wacha kucheka kwanza. Unajua mimi nanishangaza. Unajua najaribu kupiga mapaja yangu. Kwa hivyo mwanamke eti akikupigia mapaja hivi, hii inamaanisha hamtawahi kushiriki mapenzi tena.
Yaani hapo inakuwaga hivyo kama okay, tulikuwa kwa kitanda. Sasa ni kama alikuwa ana hapa mimi sitawahi shiriki na yeye ngono tena.
Akapiga mapaja pa pa.
Do.
He?
Kumaanisha ni kitu alikuwa amepanga. Alikuwa amepanga kutoka, lakini sasa nikamzuia wakati mimi alireact namna hiyo, mimi sikufanya chochote. Unajua alikuwa anataka afanye hivyo ati mimi nimchape ama tukosane ndio atoke kwa kisingizio kwamba mimi nimemfukuza. Lakini mimi nikawa tu mpole, nikaongelesha wazee wakatusaidia, tukawa tuko pamoja mpaka wazazi wake wakakuja, tukawa pamoja.
Lakini sasa baadaye ndio sasa ameenda, eh?
Ameenda na nimesikia amekuja huko Nairobi.
Okay, una miaka mingapi ndugu yangu?
29.
29. Na yeye?
Yako 27.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 8.
Miaka 8, eh? Okay, haya, hebu shikilia hapo kidogo na mpigia simu ili tusikie mambo iko vipi, eh? Na tuone vile tunakusaidia.
Sawa sawa.
Usikate simu, eh?
Okay.
Naomba kama kuna radio hapo nyuma upunguze.
Niko mbali sana na redio.
Tunaendelea na patanisho hapa Radio Jambo, msikilizaji. Kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi, na umesikia masaibu ya huyu jamaa Bwana Gabriel ambaye mke wake ametoka pale wiki kama mbili zilizopita bila kumjulisha, ameenda zake, na anasema kumkosea wakati huo, lakini anasema mnamo Februari waliwahi kosana pale wakati eti mke wake alipiga mikono ama mkono kwenye mapaja, na anasema kwa kimila ya kwao inaashiria kwamba yule mwanamke alikuwa na hapa ni kama hatawahi kufanya mapenzi na yeye.
Bwana Gabriel.
Akaongea na wazee, wazee wakafanya mambo yao pale, sijui kama ni tambiko ama gani, kisha baadaye wakarudiana. Lakini juzi mke ametoroka tena na ameenda zake, akijaribu kumpigia simu ashiki simu zake, yani hawaelewani. Kwa hivyo ameleta hapa Radio Jambo tuone vile tunaweza msaidia. Kwa hivyo ningependa kumpigia Dibora simu nisikie naye anasemaje na tuone kama
Please enter your complete PIN number.
wataweza kupatana pale. Kwa hivyo naomba Bi Dibora, mahali popote ulipo aweze kushika simu zetu. Nimepewa namba zake mbili. Kwa hivyo naanza na kwanza niweze kumpata ili tusikie naye anasemaje, tuone kama tunaweza okoa ndoa yao. Na huyu jamaa ameachwa na watoto ni wawili. Siku 10 jamaa anasema
The customer you have called cannot be reached.
okay.
Nasikitika, mteja wa nambari unayopiga hapatikani kwa sasa.
Haya, hiyo ni nambari ya kwanza patikani. Naomba Dibora ikiwa unatusikiza tafadhali, shika simu yetu kidogo tuzungumze. Sisi hatuna ubaya wote, tunasikiza all the sides of the story kisha tunaamua ama tunatoa ushauri. Kwa hivyo tuwaomba tafadhali, hebu tueleze upande wako
Please enter your complete PIN number.
ni mambo gani ilitokea pale na tuone vile tunawasaidia. Kwa hivyo najaribu kupiga namba ya pili, nimepewa namba mbili. Ikiwa tutampata kwa hiyo namba basi itabidi tuongee na Bwana Gabriel tena kidogo na tuone. Hii angalau inaingia. Ile ya kwanza iko inapatikana. Kwa hivyo Bwana Mlee, ukipigiwa paja nyumbani anza kuogopa.
No, mila zetu hamna vitu kama hizo bana.
Oh, hamna. Huwezi jua labda ni nini. Kwa hivyo ukipigiwa paja utafurahi tu. Dibora tafadhali shika simu yetu jamani, tunakupigia kutoka Radio Jambo.
The number is not answering.
Oh.
Please enter the number you wish to call and then press the pound.
Kazi ngumu hapa nakwambia, tunataka kuona kazi ngumu hapa. Haya, Bwana Gabriel.
Naam.
Nimejaribu namba zake mbili zote, moja haingii na hiyo ingine haishikwi.
Sijui kama amejua, kwa sababu hata mimi saa zingine huwa ananifanya hivyo, lakini wakati anashika anadai kuwa amekuwa na kazi mingi.
Oh, labda na huenda kabla labda ni kazi. Labda na kazi nyingi.
Kwa sababu si ni asubuhi sasa hivi.
Sasa By the time akitoka hakuniambia anaenda kazi, lakini sasa baadaye ndiye aliniambia aliamua aende atafute kazi, na mimi sasa huku nyumbani kuna unajua yeye ni fundi, nimekuambia hivyo. Sasa kwenye tunaenda kazi niliamua kukaa hapa na yeye kwa sababu alidai mimi ni malaya kidogo.
Ndugu yangu.
Alidai hivyo. Sasa mimi nikamwambia wacha tuende tukae na wewe kwa barabara. Utakuwa unashona huko na mimi ninafanya huko kazi yangu, kwa sababu mimi hiyo nyumba mimi sikai, mimi ni store tu yangu nashukishaga mikate nikasupply kwa maduka. Sasa yeye ndio kushinda hapo. Sasa sijui aliona pesa ya huku ni kidogo, aenda atafute pesa mingi Nairobi, siwezi kujua.
Sasa itakuwaje na kwa sababu simu ya kwanza haingii na hii ya pili haishikwi.
Sasa siwezi elewa ni nini nitafanya juu wakati ninajaribu kuongea na yeye ananiambia mimi nitarudi na tena usiniharakishe. Sasa hivyo ndio anasema.
Anasema atarudi lakini pia usimharakishe.
Lakini sasa mimi kulingana na ile rika ya watoto niko nayo na kazi yangu haiwezi kuniruhusu nikae nyumbani at the same time nishughulikie kazi. Kwa sababu mimi natoka kwa nyumba saa 10, unaelewa masaa za gari za mikate zinapitanga, niende nishukishe mkate saa 1 nianze kusupply kwa maduka, na watoto kuna mmoja anataka kwenda shule, kuna kingine kako na miaka 3. Sasa inabidi niamke nipike chai niweke hapo kwa flask watakunywa wenyewe. Haka kingine kanajishughulikia kwenda shule. Saa zingine kanatoka kakiwa kachafu. Sasa mimi nimekaambia kawe kanapitia hapo kwenye nafanyia kazi. Nione kama kamevaa vibaya ndio nikarekebishe, ndio nikaleo kwenda kwa shule.
Okay.
Lakini sasa sijui nitafanya nini.
Na wazazi wao umejaribu kuongea nao?
In fact nilienda kwao. Nilienda kwao siku 3 baada ya hiyo. Ilibainika mpaka hata kwao hakuambia mtu wakati akitoka akienda. Alikuwa ameambia tu mama yake ile kitambo yenye nilikuambia ati ile siku nitatoka hakuna mtu atajua na hata hakuna mtu atajua ninaenda wapi.
Oh, ile aliwahi kuambia mama yake hivyo.
Mama yake ndiye aliniambia hivyo wakati nilienda kumuuliza tunaweza saidiana aje kwa ajili ya hawa watoto, kwa sababu hawa watoto walikuwa wamezoea mimi na mama yao, hawajazoea mama yangu ambaye ni nyanya yao.
Hey, hey. Okay.
Sasa niko na shida ndugu yangu, sijui nitafanya.
Hebu shikilia hapo kidogo nijaribu mara ya pili eh?
Okay.
Baada ya dakika kama 3 hivi najaribu mara ya pili. Ikishindikana itabidi tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, sawa?
Ni sawa.
Kwa hivyo usikate simu, shikilia hapo tu hapo kidogo eh?
Okay.
Haya. Msikilizaji, tuendelee na patanisho, kwa hivyo itabidi tujaribu kumtafuta huyu mwanadada tena. Ikiwa itashindikana itabidi pia tukubali, kwa sababu unajua kawaida ya patanisho kuna wakati ambapo tunawapata wale ambao tunawatafuta, wakati mwingine pia inagonga mwamba. Msikilizaji, tunampigia tena Bi Dibora. Nimeambiwa kwamba anapatikana kwa simu, kwa hivyo
Please enter your complete PIN number.
ningependa tumpate ili tuweze kuzungumza na tuone kama atakubali kurudiana na huyu ndugu Bwana Gabriel ama mambo iko vipi pale. Hata ingawa Gabriel anatuambia kwamba tayari amekubali, ni vile tu anasema anataka muda na sijui ni muda mgani. Kwa hivyo tusikie anasemaje, sababu nimefahamishwa kwamba anapatikana pale.
Halo.
Halo, habari gani?
Nzuri.
Naongea na Dibora. Dibora, umeamka vizuri asubuhi ya leo? Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Halo.
Ninajua sana, hata nimekuwa nikiwasikiza tu.
Oh, umekuwa ukitusikiza? Na kwa nini hujakuwa ukishika simu yangu mami?
Sina wakati.
Hauna wakati?
Niko busy.
Oh, ulikuwa busy eh? Sasa tuambie huyu ndugu namna gani?
Nani?
Huyu ndugu ambaye ametutumia SMS anasema wewe ni bwanake, ndiye wewe ni mke wake na angependa mrudiane.
Nilimwambia nitarudi. Ama tena si wimbo.
Oh, tayari ulimwambia utarudi?
Ameshinda akinipigia simu, mimi nikamwambia nitarudi.
Okay. Na utarudi lini Dibora?
Sijui.
Haujui. Kwa hivyo utaamua tu siku moja utamwambia.
Nitamwambia.
Kwa sababu yuko hapa kwa line. Hey, bwana Gabriel.
Naam.
Sasa amenipeleka kwa redio ndio turudia. Mimi najua tutarudiana.
Gabriel unasemaje?
Okay, mimi shida yangu kurudiana sio shida. Lakini sasa nataka tujue kwa sababu saa hizi kazi inalala na najua mipango yenye tumekuwa nayo kwa ajili ya kujenga boma. Nilikuwa nimemwambia hii mwezi wa 6 inafaa tuwe tunaenda kwetu. Yaani najua bado tuko kwa boma. Sasa akiniambia atarudi na sijui atarudi lini, ndio kitu inanisumbua akili. Alafu pia nina kuamka ile masaa naamka, anaelewa mambo na kazi yangu. Sasa ndio kitu pia najaribu kung'ang'ana, lakini naona ikiwa mzigo mzito.
Ongea na yeye bwana Gabriel, Dibora yuko hapa anakusikiza.
Jackie. Mwana khukhola ori maya khumala khuhulira makhuwa ka Radio Jambo, lakini lero ni nyanga yetu bwana. Ni zamu yetu, wacha hata sisi tupatanishwe. Unajua huwa tunasikiliza alafu tunafurahia, lakini wacha ikuwe leo.
Wewe umetaka tu kusisitiza tu uonekane umepatanishwa. Mimi nilikwambia nitarudi.
Si ati hata hivyo. Kuniambia utarudi sikatai, lakini hebu niangalie huku nikiosha nguo za watoto, niangalie nikienda kazi.
Mimi napumzisha akili yangu.
Kwa hivyo mpaka lini ama nikupe muda gani?
Nitakwambia
Mbona usiniambie saa hii nikae niko na amani? Sina amani tafadhali. Unaelewa nyumbani vile kuko.
mpaka mwezi wa 8.
Sasa ukikaa mwezi wa 8 nafaa tujenge mwezi wa 6. Unaona hizo miti nilikata hapo zitaoza. Sasa nitaanzia wapi tena? Tafadhali, tafadhali nakuomba Jackie.
Kichwa yako ngumu ndio imefanya hata nikatoka. Wewe unasikiza sana mambo ya wazazi wako sana. Ni miaka mingapi nikikuvumilia?
Najua umenivumilia, lakini sasa mtu hawezi jua makosa yake kama hajakosea. Na pia wewe wakati nikikosea hujai nielezea hapa na hapa, wewe usikiage vizuri. Hii na hii wewe usikiage vizuri. Tafadhali.
Hata nikikwambia huwezi sikia. Nikianza kuongea unashika simu, unaanza kubeti ama unaenda Facebook.
Tafadhali.
Nitakwambia siku ingine shida yangu.
Ninaomba kurekebisha tafadhali. Imagine nilienda mpaka kwa wazazi. Saa hizi naongea mbele ya wasikilizaji wa Radio Jambo, sijui wao wanasema ni zaidi ya milioni ngapi. Najua sikuwahi jua nitaongea kitu mbele ya watu zaidi ya milioni hizo zote wakinisikia.
Hata hiyo milioni 20 na.
Haya, okay, bwana Gabriel, eh?
Naam.
Mke wako anakuambia anapumzisha akili kwa sababu umemsumbua sana, kichwa chako ni ngumu. Wakati mnaongea pale nyumbani, wewe umeingia betting ama kwa Facebook na mambo kama hayo. Nafikiri kwamba hayo ndio amezungumzia, ama vipi Bi Dibora?
Iko hivyo.
Hayo ndio mambo ambayo
Asiniharakishe, mi nitarudi vile niliondoka tena nitarudi mwenyewe, asiniharakishe.
asikuharakishe vile uliondoka.
Hata mambo ya kujenga mabati haijatosha. Hii wiki 2 yenye nimetoka nyumbani mabati ilikuwa 3.
Hapana.
Ishafika hata 20 na.
Anasema
Saa hizi iko 24 saa hii.
Wacha hiyo yako. Ghost anacheka nini?
Sasa uliacha mabati 3 zimefika 24 na unakataa kurudi.
Hapana, okay, kweli nilikuwa nimenunua mabati 3 by the time akitoka. Na so unajua lazima ununue miti, ununue milango. Sasa nilikuwa nimeenda kwa fundi anachomelea milango, mabati ndio ilikuwa nanunua pole pole.
Kwa hivyo ngoja ndugu yangu bwana.
Sasa nilikuwa nimemaliza hizo, na pia mwezi wa 4 sikuange na kazi kulingana na kazi yangu, na kwa na mwezi shule na kazi shule zikifunguliwa.
Okay, bwana Gabriel, ni siku 10 tu mmeachana. Kwa hivyo hizi siku 10 umeweza kununua mabati zingine 21.
Ndio nakwambia wakati tu shule zilifunguliwa
Okay. Kama ushanunua hamna shida, ni vile tu mke wako alikuwa na tashwishi kidogo, lakini kama umeshanunua hakuna shida. Kwa hivyo Dibora, kwa hivyo tuseme kwamba wewe utarudi nyumbani Agosti, unapumzisha akili
Yes. Mimi napumzisha akili yangu.
kwa sababu huyu ndugu amekusumbua sana.
Kila siku imekuwa tu kelele kwa nyumba, kwani mimi nimeumbwa aje tu kelele maishani mwangu? Kila wiki ni kelele, kila wiki ni kelele, na miaka 7. Hata ukiwa wewe utavumilia kweli?
Okay. Kwa hivyo tuache kwamba, kwa sababu namalizia patanisho, tuache kwamba wewe utapumzika hadi Agosti, lakini utarudi nyumbani, eh?
Mi najua nitarudi.
Na hii mambo ya watoto, kwa sababu watoto inaonekana wanakuhitaji pia.
Atangoja watoto.
Atangoja watoto.
Kwanza aliniambia niondoke. Ninashindwa ananifuata nini na simu. Na nimemuondokea. Ingaje hiyo imeisha, lakini mimi nitarudi.
Utarudi eh? Okay, haya bwana Gabriel.
Naam.
Maneno ya mwisho tukimalizia?
Okay, kabla sijamwambia maneno ya mwisho.
Time yangu ndio mbaya ndugu yangu. Kwa hivyo naomba uambie mke wako maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali eh?
Okay, mimi namwambia nampenda.
Mwambie kwa sababu anakusikiza, ongea na yeye.
Jackie.
Yes.
Ukitaka kujua mtu anakupenda ni ile kukutafuta, anakutafuta mara kwa mara kama ninavyofanya mimi. Wakati uliniondekea naona sina amani, sina raha. Na unajua maisha yangu nyumbani vile inakuwa. Kwa tafadhali rudi nyumbani, tujenge nyumba, tulinde watoto, kwa sababu mimi peke yangu siwezi. Na hata nikikwambia basi mimi nikae nyumbani nilinde watoto, wewe ukiwa unanitumia pesa nikishughulikia watoto hautaweza. Na sitaenda kufanya ama sitaweza kufanya kazi alafu pia nikiwa na watoto nikiwashughulikia. Kwa hivyo tafadhali usiseme Agosti, tafadhali jiharakishe kidogo tuendelee mbele.
Vile nimesema mwezi wa 8 iko hivyo.
Unajua
Na upende usipende itakuwa hivyo.
Ni sawa, sina otherwise, acha nikubali nikuvumilia tu.